Imagine the way you count the mistakes of others.
Fikiria vile unahesabu makosa ya wengine.
Imagine kama Mungu tangia umeanza kufanya hayo makosa angekuwa na hesabu leo ungekuwa wapi?
Now imagine if God counted your mistakes. Where could you be?
Where were you? Where could you be?
Ungekuwa wapi?
Maana nasema kama Mungu angehesabu makosa yetu ni nani angesimama?
If God could count our mistakes, who could stand?
Why should you?
Kwa nini wewe ufanye hivyo?
Geukia jirani yako, mwambie kwa nini wewe?
Why should it be you?
Kwa nini uyahesabu makosa ya wengine?
Why should you count other mistakes?
Kwa nini unahesabu maovu ya wengine?
Why do you count others evil?
Are you God Almighty?
Wewe ni Mungu mkuu.
Mungu mwenyewe hesabu. Maandiko yanasema hivi ya kwamba wale ambao wamezaliwa upya.
Those who are born again, from Psalms 32, blessed,
Daudi aliona akasema Zaburi ya 32, uheri wake, manake blessed is the man who is forgiven all of his sins
anaheri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake
and God do not count of his faults.
na Mungu amhesabii hatia.
Anasema anaheri mtu yule ambaye Mungu amemsamehe dhambi zake na hahesabu maovu yake. Anaheri mtu huyo.
Blessed is that person.
Sema nina heri mimi.
I am blessed.
Jiambie nina heri mimi.
I am blessed.
Nina heri mimi.
Sema tena nina heri mimi.
Nina heri mimi.
Ya ukilijua hilo wakati wote una rejoice. Makofi kwa Mungu aliye hai.